Tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na siasa, viongozi wa Azimio wakiongozwa na kinara wa chama cha DAP Kenya ambaye pia alikuwa waziri wa usalama Eugene Wamalwa wamesuta serikali ya Rais William Ruto wakishikilia kuwa Azimio haina nia ya kuingia serikalini. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja wajumbe mjini Bungoma, wamesema kuwa nia yao ni kuhakikisha kuwa matakwa ya mwananchi wa kawaida inafikiwa.
Tumekuwa na maandamano, sasa tuna mazungumzo. Siku ya Jumatatu tunaanza mazungumzo rasmi kule Bomas, na mimi ni kati ya wale tutakuwa kule. Wiki jana tumeelekeza mswada bungeni, bunge la Kenya liidhinishe vikao vya Bomas, sababu kutoka Bomas tunataka mabadiliko yawe katika taifa letu yatakayobadilisha maisha yenu. Ajenda yetu kuu namba moja, our agenda as Azimio are people centered. Hatuendi kujitafutia maofisi sisi, tunaenda kuwapigania ninyi, gharama ya maisha ifanye nini? Ishuke. That is what we are going to fight for. And we want to tell Kenya Kwanza waache kudanganya Wakenya ati Azimio sisi tunataka nusu mkate. Hatuna haja na nusu mkate sisi, sababu tayari serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya nusu mkate, ni serikali ya shareholders. It's a private company with two main shareholders. And the two main shareholders, kila mkate wakigawa, wanajigawa wenyewe nusu. Ukiangalia uwaziri, walikata nusu ikaenda kwa main shareholders wangapi? Wawili.